Naitwa Dibogo William Kitangwa. Mimi ni mkuu wa kituo cha Huruma Children's Home. Yeah.
Hivi leo tumeona umepokea ugeni kwa ajili ya kuja kuona hawa watoto tuseme wasiojiweza.
Ndio. Naam.
Pengine hali hiyo binafsi umeipokea vipi?
Nimefurahi sana kwa sababu ninapoona wageni wanakuja, kwanza binafsi nafurahi kwamba tuko watu wengi nyuma yangu ambao tunaonyesha upendo na kukumbuka kwamba katika jamii yetu kuna watu ambao wasiojiweza ambao tukiungana kwa pamoja tunafanya au tunaweza kuwawezesha na wao pia.
Ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo kwenye kituo hiki hasa?
Changamoto ambazo zipo, kuna changamoto za kimalezi kama unavyojua mtoto ni mtoto na kila mtoto ni wa kipekee, kuna za kitabia, lakini pia kuna changamoto za mahitaji kama za shule na changamoto za maji. Kama unavyojua eneo letu la Goba kwa sehemu kubwa hatuna maji. Kwa hiyo hilo ni changamoto kubwa sana tunalolipata.
Na wito wako kwa wazazi au serikali kwa ujumla ni upi?
Kwa wazazi ni kwamba jambo la kwanza tuwe na upendo na watoto, kwa sababu sio ombi lao kuwa jinsi walivyo, na hivyo pia hatuwezi kuwaacha wasifikie malengo yao kwa sababu wametokwa na wazazi wao. Na pia kwa serikali yetu pia nipende tu kwamba tunashukuru kwa upande wa ustawi wa jamii, na niombe tu wazidi tu kuboresha mahusiano mazuri na pia kusaidiana katika mahitaji ya kulea watoto wetu.
Kituo kina watoto wangapi na umri wao hasa ni upi?
Kituo changu kwa sasa nina watoto 18 wanaokaa ndani ya kituo, lakini pia tuna watoto wengine 6 ambao wao wanakaa nje ya kituo. Kwa jumla tuna watoto 24 na umri ni kuanzia miaka 3.5 mpaka miaka 17, lakini pia nina vijana ambao wamevuka hapa ambao bado ni wanafunzi wa chuo japokuwa hatuhesabu kama watoto. Yeah.
Barikiwa.
Na lingine, chuo chako kinakabiliwa na changamoto. Sasa nini wito kwa wadau kuhusiana na kutoa pengine misaada?
Changamoto kubwa kama nilivyosema ni maji, ambayo hiyo ni kubwa sana, na tukipata watu tuwahi kuchimba kisima na tukapata maji ambayo sio mazuri, kwa maana ya eneo la chini hapa sio maji sio mazuri. Kwa hiyo kama tunaweza kupata mtu ambaye anaweza kaja na namna mbadala anaweza kupata haya maji na kuyatumia, inaweza ikawa ni msaada mkubwa sana, pamoja na mahitaji ya masomo kuwasaidia watoto wanaosoma. Yeah.
Shukran.
Asante sana.
Majina naitwa Lucy Aloshayo, ni meneja masoko wa Weku. Kirefu cha Weku ni wekeza na kuku, kwa ambao hawajui. Tumefurahi sana siku ya leo tarehe 14 ni siku ya wapendanao. Wote tunajua watu wanapenda kusherehekea na wapenzi wao na hivyo, lakini sisi tumechagua siku hii kuja kukaa pamoja na watoto, kuwafariji, kuwapa furaha, kucheza nao, nao wajisikie kama wanapendwa, hawajatengwa.
Kuangalia naona kwa ni binti mdogo sana. Kilichokuvutia kuja kwa watoto hawa baada ya kwenda kujirusha hasa ni nini hasa?
Kilichonivutia mimi kuja kwa watoto na kutokwenda kujirusha, sio kwamba sijataka yani sio kama sijataka kujirusha ama sina mtu wa kujirusha naye, hapana. Ni upendo tu tulionao, nilionao na watoto. Napenda watoto na isitoshe ni watoto ambao kama tunavyojua hawana wazazi ama watu wa karibu. So sisi jamii ni watu ambao tunapaswa kuwa karibu nao ili nao wajihisi kama wanapendwa kama watoto wengine walio na wazazi wao.
Asanteni sana.